مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, watu wengi sana wanalalamika juu ya ususuavu wa mioyo yao ama ugumu wa mioyo yao, na hawajui dawa gani wafanye ili waweze kulainisha mioyo yao. Leo natoa dawa nzuri kabisa, nyepesi sana, ambayo yoyote kunako binadamu hasa Muislamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wake Muhammad, dawa hii hapa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka irham alyatim wamsah ra'sah yalin qalbuk wa tudriku hajataka. Anasema Mtume, unapenda moyo wako ulainike na haja yako ipate kuitikwa? Kama unalipenda hilo, basi mrehemu yatima, kwa maana muhurumie, alafu mpanguse kichwa chake. Kumpangusa mtu kichwa ni dalili ya kumpenda. Ukifanya hayo mawili, ukamhurumia, ukashika shika kichwa chake, dalili ya mapenzi, basi malipo yake moyo wako utalainika na haja yako yoyote utakayo Allah atakuitika. Kwa hadithi hii fupi, nausia ndugu zangu Waislamu, tusiwanyanyapae yatima. Yatima kuwa nao ni sababu ya sisi kulainisha mioyo yetu pasina kutafuta dawa au kulala misikitini au kukesha kwa ajili ya dhikri. Tukae na yatima na tumpe haki yake. Baada ya kusema hayo, shina alaikum bilyatim. Mwenyezi Mungu au nusuru ummati Muhammad. Tushikamane moja kwa moja hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.